In the book of Matthew, In the book of Matthew,
Mathayo. Yesu alitoa tangazo ambalo
Jesus gave an announcement that is a very dangerous announcement.
ni tangazo hatari sana, tangazo hatari sana.
A very dangerous announcement.
Tumeona ya kwamba jina la Yesu linatupatia rehema,
On Friday, we saw that the name of the Lord gives us the grace.
linatufanya tupate rehema za Mungu.
It gives us to find the mercies of God.
Tunapata rehema kupitia jina la Yesu.
We find the grace because of the name of Jesus.
Juzi Jumaa tunapata rehema.
Just on Friday last week, we are getting mercy.
Kwa hivyo kazi nyingine ya jina la Yesu
So another work of the name of Jesus
ambayo linafanya kwenye maisha yetu,
that is working in our lives,
tunalitumia wakati wa matatizo.
we are using it in times of troubles.
Tunalitumia wakati wa matatizo.
We are using it in times of troubles.
Wakati wa matatizo, Yesu akasema wakati wa matatizo
In times of troubles, and Jesus said, during the time of troubles,
tunapoomba kwa jina lake lazima atafanya.
when we pray by his name, he is going to do it.
Kwa hivyo jina la Yesu sio la watu wenye starehe.
So the name of Jesus, it is not a name of people with sober pleasure.
Jina la Yesu sio la watu wenye amani,
The name of Jesus, it is not the name for people with peace.
ni la watu wasio na amani liwapatie amani.
It is the name with people who don't have peace, so that it may give them peace.
La watu wenye shida liwapatie suluhisho.
It is the name of people with troubles, so that it may give them solution.
Yesu akasema hivi, mtu mgonjwa ndiye anayetaka daktari,
Jesus said this: a sick person is the one who wants a doctor.
watu wagonjwa ndio wanataka matibabu, wala sio mzima anayetaka matibabu.
The sick people are the one who wants the doctor. The people are okay don't need a doctor.
Ni mgonjwa ndiye anataka matibabu,
It is a sick person who needs to be treated.
watu wagonjwa.
The sick people.
Kwa jina la Yesu si la watu wasafi,
So the name of Jesus, it is not a name for the clean people.
si la watu wenye sifa nzuri.
It is not a name for the people with good qualities.
Hapana, ni la watu wenye sifa mbaya, alafu linawapatia sifa nzuri.
No. It is a name with people with bad qualities. And then it gives them the good qualities.
Watu ambao hawana maana,
People who don't have any meaning in life, and then it gives them a meaning in life.
alafu linawapatia maana. Watu ambao hawana faida,
People don't have any benefit,
linawafanya walete faida na linawafanya wafanyike wa faida
and it begins to give them to bring benefits, and they're making them to become people of benefit in the name of the Lord.
katika jina la Bwana majeshi. Kitabu cha Yohana mlango wa 14, 13 mpaka 14.
In the book of John 14, 13 to 14.
Najua mnatamani kwenda, nenda. Najua unatamani kwenda. No. Okay. Sema amina. Yohana 14, Yohana 14 kuanzia 13 mpaka 14.
John 14, John 14, 13.
Maandiko yanasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Pole pole mwanangu, si kama mwenye tunaimba. Pole pole. Yes,
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Na asante. Nanyi mkiomba lolote, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
If you pray anything in my name, if you pray anything in my name, anything,
lolote, hakuna masharti
there is no any rule in the needs.
kwenye mahitaji. Hakuna masharti kwenye mahitaji, kwenye matatizo.
There is no rule in the needs, in the problem.
Yesu akasema chochote tunaomba kwa jina lake, akasema hilo nitalifanya,
And Jesus said, anything we pray in his name, he said, I am going to do it.
hilo atalifanya.
He is going to do it.
Hivyo ina maana huwezi kulitumia jina la Yesu kama hauna sababu.
So it means you cannot use the name of Jesus if you don't have a reason.
Lazima uwe na sababu ya kulitumia.
You have to have a reason of using the name of Jesus.
Na sababu ambayo tunapewa ni mahitaji.
And the reason that we are being given, it is about because of the needs.
Mahitaji.
It is because of the needs.
Sababu tunapewa ni mahitaji.
The reason we are being given is because of the needs.
Kama hauna mahitaji, usilitumie.
If you don't have a need, do not use the name of Jesus.
Kama hauko kwenye matatizo, usilitumie.
If you are not in trouble, do not use the name of Jesus.
Kama hauna mahali unaumizwa, usilitumie.
If you don't have any place that you're being hurt, don't use The name.
Usilitumie.
Don't use the name.
Wanawake walikuwa ni wengi.
There are so many women.
Wanawake walikuwa ni wengi.
The women were so many.
Lakini mwanamke
But only one woman.
mmoja aliyekuwa na sababu.
Only one woman that had a reason.
Alikuwa na sababu.
She had a reason.
Mwanamke mmoja ndani ya wanawake wengi, mmoja tu aliyekuwa na toko na damu.
One woman. In all other women, only one woman. The one that was bleeding.
Huyu alisema hivi, jina hili lina nguvu.
This one woman said this. This name has power.
Na kama lina nguvu, na tumeambiwa tukiomba lolote tutafanyiwa.
And if it has power, and we be told if we ask anything, we are going to be done it.
Sasa mimi leo sitapiga magoti kuomba.
So to me today, I will not kneel down to pray.
Nitagusa nguo kwa hilo jina.
I will go and touch the hem of his clothes in that name.
Nitagusa nguo inayofunika hilo jina.
I will touch the hem cloth that it is covering that name.
Nitagusa nguo ya mtu mwenye jina.
I'm going to touch the hem of the name, the person with the name.
Maana nguo ya mchawi
Because a cloth of the witch doctor, it has carried witchcraft.
imebeba uchawi. Nguo ya mganga imebeba uganga.
The cloth of a sorcerer, it has carried sorcery.
Nguo ya mlevi imebeba roho ya ulevi.
The cloth of a drunkard person, it has carried the spirit of drunkenness.
Roho ya ulevi.
The spirit of drunkenness.
Kwa hivyo akasema nitagusa.
And so he said, I will touch the hem.
Yesu alitangaza akasema, chochote tunaomba kwa jina lake, sio kwa jina la wazazi wetu, sio kwa jina la matatizo, sio kwa jina la shida ulionayo, lakini kwa jina la Yesu.
And Jesus declared and said this: anything that we prayed for in his name, not in the name of our parents, not in the names of the troubles, not in the names of the problem that you have, but in the name of Jesus.
Chochote anaposema chochote, ikiwemo kuokoka,
Anything. When he's speaking about anything, and when it means salvation, it means even the forgiveness of sins.
ikiwemo msamaha wa dhambi, ikiwemo kazi, ikiwemo uponyaji, ikiwemo amani, ikiwemo furaha, ikiwemo upendo, ikiwemo utulivu, ikiwemo kupata watoto, ikiwemo biashara, ili mradi umeomba kwa jina la Yesu utapewa.
It means even your job. It means even healing. It means peace. Be it joy. Be it love. Be it calmness. Be it to get children. Be it to have a business. Just so long as you prayed in the name of Jesus, you're going to be given unto you.
Utapewa.
You will be given.
Lakini ukiomba kama una sababu, kama una sababu, sio mimi nimesema, ni maandiko yamesema, Biblia ndio imesema ya kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
But when you pray, when you don't have a reason, if you don't have a reason, I am not the one who said. It is the scripture that I say that. The scripture is saying that. That when you pray anything in my name, I will do it unto you.
Kwa tuko hapa sasa kwa sababu kuna watu wanaomhitaji Mungu.
So we are here right now because there are people, people that need the Lord.
Tuko hapa kwa sababu tumetumwa kwa mtu mwenye mahitaji.
We are here because we have been sent to a person who has a need.
Niko hapa kwa sababu ya watu wenye mahitaji, si watazamaji.
I am here because of the people with a need, not the viewers. No, people with a need.
Wenye mahitaji. Kornelio alikuwa ni mtu mkubwa sana.
Cornelius was a very big and prominent person.
Kornelio alikuwa ni mtu msomi.
Cornelius was a learned person.
Nikodemo pia alikuwa ni mtu msomi.
Also, Nicodemus was a learned person.
Lakini watu hawa kila mmoja alikuwa na kile kitu alitaka kufanya.
But these people, everyone had anything that they wanted to do.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Lakini kila mtu Yesu alimtokea kwa njia yake.
But everyone, Jesus appeared to them in his own way.
Alimtokea kwa njia yake.
He appeared to them in a different way.
Kila mtu. Na tunamwona huyo mama aliyekuwa na toko na damu kwa sababu alikuwa na jambo, na kila alichokuwa nacho ni kwa sababu ya matatizo ya kutokwa na damu.
Everyone. And we are seeing this woman, the woman that was bleeding for so long, because she had something, and whatever that she had, it is because of the problems of bleeding.
Kwa miaka 12 ametokwa na damu, amegharamikia mali yake imeisha.
For 12 years, she has been bleeding. She has gone and used everything that she had.
Kwa hivyo watu wa Mungu, watu kufilisika kwa sababu ya matatizo
So people of God, for people to get bankrupt because of trouble, it has not started today.
haijaanza leo. Watu kufilisika kwa sababu ya shida haijaanza leo.
People to get bankrupt because of trouble, it has not started today.
Tunamuona huyu mama ambaye alikuwa na toko na damu anafilisika kwa sababu ya matatizo.
We are seeing that this woman, the woman that was bleeding, she's getting bankrupt because of the trouble.
Lakini maandiko yanasemaje?
But the scripture is saying this: when we pray anything, anything in his name, he is going to do it.
Tukiomba chochote kwa jina lake atafanya. Kwa hivyo Ni kusema kwamba wakati umeomba jambo halijafanyika na bado umeombewa halijafanyika, haimaanishi Mungu ameshindwa.
So it is to say that anytime you prayed for something and it has not happened, and you've been prayed on and it's not happened, it does not mean that the Lord is defeated.
Hapana, hapana.
No, no.
Yawezekana Mungu anaweza ruhusu tatizo lako likachelewa kusuluhishwa
It could be maybe the Lord can allow that your problem will delay to be solved, so that he may use it to become a testimony, so that he may use it to become a testimony, so that he may use it to become a magnet, the magnet to draw people, to bring people in the faith of Jesus.
ili alitumie kuwa testimony, alitumie kuwa testimony, alitumie kuwa magnet ya kuvuta watu kuwaleta kwa imani ya Kristo. Maana kuna watu wamepitia shida mpaka anasema hii ni shida yangu, mimi nimezoea.
Because there are people who have gone through troubles, and even they say that this is my problem, I am used of it.
Lakini nataka kusema ya kwamba chochote ambacho tunaomba kwa jina la Yesu lazima kitatimizwa.
But I want to say that anything that we pray in the name of Jesus, it has to be fulfilled.
Sababu ni hii, Yesu akasema hivi, ili Baba yangu atukuzwe.
The reason is this, and Jesus said this, so that my Father would be glorified.
Wakati matatizo yamesuluhishwa, wakati shida za mtu zimesuluhishwa, sio pastor anajulikana, sio apostle anajulikana, sio nabii anajulikana, ni Mungu anatukuzwa.
When the troubles are solved, anytime the problems of something has been solved, not the pastor that is known. It is not about apostle being known. It is not about the prophet being known. It is for the Lord to be glorified.
Sema amina.
Shout hallelujah.
Ya kwamba kile kinamfanya Mungu ajulikane,
That whatever that is making the Lord to be known, people of God, it is the problem that we have.
watu wa Mungu, ni matatizo tulionayo. Kwenye wingi wa matatizo ndio wingi wa nguvu za Mungu.
In the so many problems we have, it is the power of the Lord.
Kwenye wingi wa matatizo ndio wingi wa heshima ya Mungu.
In the so many problems that we have, it is the power of the honor of Lord.
Kwenye wingi wa upinzani ndio wingi wa utukufu wa Mungu.
In the so many obstacles, it is so many glory of God.
Yesu akatangaza akasema, ili Baba atukuzwe
And Jesus declared and said, so that my Father would be glorified
ndani ya mwana.
in the Son of God.
Mungu anajulikana ndani ya mwana.
God is known in the Son.
Wakati Yesu anaponya watu, ni Mungu anaheshimika ndani.
When Jesus is healing people, it is by the Lord being honored.
Na Mungu akiheshimika, automatically Yesu ameheshimika.
And when the Lord is honored, automatically Jesus is honored.
Na Yesu akiheshimika, automatically Mungu ameheshimika.
And when Jesus is honored, automatically it's the Lord being honored.
Na Mungu akiheshimika, automatically kanisa la Bwana limeheshimika.
And when the Lord is honored, automatically it's the church of the Lord being honored.
Imetokea nini leo?
What has happened today?
Kanisa linakosa heshima.
That the church is not honored.
Maana kanisa la Kristo limerudi dini.
Because the church of Christ, it has become a religious place.
Wapendwa, injili kama haina miujiza, injili kama haina miujiza ya watu kupona na kuokoka, imekuwa dini.
Brethren, if the gospel does not miracle, if the gospel does not have miracle for people to be healed and to be saved, it has become a religion.
Imekuwa dini ambayo ilimsulubisha Kristo.
It has become a religion that crucified Jesus Christ.
Injili ya kweli lazima watu waokoke, lazima wasamehewe dhambi.
The true religion, people have to be saved. People have to be forgiven their sins.
Namba 2, injili ya kweli lazima watu wapone magonjwa.
And number two, the true gospel, people have to be healed of their sickness.
Injili ya kweli lazima shetani atoke, lazima mapepo zitolewe.
A true gospel, the devil has to be casted away. The demons has to be casted away.
Injili ya kweli lazima laana iondoke katika jina la Yesu.
The true gospel, our curse has to be taken away in the name of Jesus.
Mstari wa 14 inasemaje?
Verse 14. What does it say?
Mstari wa 14.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Yes. Yes.
Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Hapo tu. Wastahili Roho Mtakatifu.
You are the Holy Spirit.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Mkiniomba
When you pray anything, verse 14, John 14:14.
14 hiyo hiyo. Yes.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
When you pray anything in my name, I will do it.
Mkiniomba neno lolote
When you ask anything in my name, in my name, I will do it.
kwa jina langu nitalifanya. Kwa hivyo ni makosa sana,
So it is very wrong.
ni makosa tena makubwa
It is a very great wrong
kwa yeyote aliyeokoka.
to anyone who is saved.
Wakati unamkompea Yesu Kristo na waombaji, Unamkompea Bwana Yesu na waganga.
When you're comparing Jesus Christ With the prayer, with the intercessors. You're comparing Jesus Christ with the sorcerers.
Unamkompea Yesu Kristo na wahubiri.
You're comparing Jesus Christ with the preachers.
Yesu hapimwi na wahubiri, maana hakuna mtu mwingine duniani na mbinguni ambaye kwa jina lake matatizo yanaweza ondoka.
Jesus cannot be compared with the preachers because there is no one else in the heaven and in the earth that by his name our troubles can be taken away.
Hakuna, ni Yesu peke yake.
There is no other person. It is Jesus Christ alone.
Hakuna mtu mwingine ambaye kwa jina lake shida zinaweza ondoka.
There is no any other person that through his name troubles can go away.
Hakuna.
There is no.
Kuna wanasiasa wanasema nipigie kura, nitakutengenezea barabara, nitakuwekea stima, nipigie kura mtapata maji, nipigie kura, nipigie kura, nitatengeneza barabara.
They are politicians. They say, vote for me. I will look for a way for you. I will put electricity. Vote for me. You will get water. Vote for me. Vote for me. I will make the roads well.
Lakini sikia, utampigia kura, baada ya miaka 3 imeisha, anageuza lugha.
But listen, you will vote for them. And after 5, 3 to 2 years, he changed their language.
Nikirudi miaka 5 ijayo, nilikuwa nasoma kazi, nikirudi nitafanya.
When I come the next 5 years, I was just taking care of the work. When I come back, I will do it very well.
Lakini Yesu sio hivyo.
But Jesus is not the same way.
Yesu sio hivyo.
Jesus is not that way.
Akasema ya kwamba njooni kwangu wale wote msumbukao, wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He said that, come to me, everyone who is heavy laden, and I will give you rest.
Mathayo 11:28.
In the book of Matthew 11:28.
11:28 inasema hivi.
Matthew 11:28.
11:28.
Matthew 11:28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Rudia tena.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam. Unasikia?
You hearing that?
Anasema njooni kwangu.
He says, come to me.
Huyu ni kiongozi wa pekee mwenye haogopi matatizo, lakini matatizo anamuogopa.
This is a different leader. A leader that is not afraid of problems, but the problems are afraid of him.
Anasema njoo kwangu wale wote msumbukao, wenye kulemea na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come to me, everyone that is disturbed and is heavy laden, and I will give you rest.
Watu ambao wanaomba kwa jina la Yesu.
People that are praying by the name of Jesus.
Juzi kumetokea Yesu wa Twangareri, si
Just the other day, Jesus of Tongaren.
watu Twangareri ama watu Twangatwanga?
Tongaren.
Tongareri.
Jesus of Tongaren.
Yesu wa Tongareri.
Tongaren.
Kukatokea mwingine anaitwa Jehova Wanyonyi.
And there is another one who appeared to Jehovah Wanyonyi.
Jehova Wanyonyi, nilipofanya research mambo ya Jehova, nikaona baadhi ya klipu zile ambazo wanahabari wamefika kwa Jehova Wanyonyi
When I did the research, I saw some of the clips that were being aired, that they went to be, they were Jehovah, and they interviewed the children.
wakahoji watoto wake. Jehova Wanyonyi ako na wanawake 70,
Jehovah Wanyonyi has 70 wives.
ako na watoto 400.
He has 400 children.
Lakini watoto wa Yesu Kristo hatuna hesabu.
But the children of Jesus Christ, we do know are countless.
Watoto wa Jehova Wanyonyi ni kabila moja, wote ni Waluya.
The children of Jehovah Wanyonyi are in one tribe. All of them are Luyas.
Hakuna Mkamba ndani, hakuna Mjaluo ndani, hakuna Kikuyu ndani, hakuna Mkisii ndani, hakuna Mchinese ndani.
There is no Kamba in it. There is no Alua in them. There is no Kikuyu. There is no Kisii in them. There is no Chinese in them.
Lakini Yesu Kristo ni Bwana wa mataifa yote.
But Jesus Christ, He is the Lord of all the nations.
Ni Bwana kwa Wachinese, ni Bwana kwa Muhindi, ni Bwana kwa Mkamba, ni Bwana kwa Mtaita, ni Bwana kwa Mluya, ni Bwana kwa Mjaluo.
He is the Lord to the Chinese. He is the Lord to the Hindus. He is the Lord to the Kambas. He is the Lord to the Taitas. He is the Lord to the Luyas. He is the Lord to the Luyas.
Kwa kila kabila wale wamwaminio wanaitwa wana wa Mungu.
In every language, to everyone who believes in him, they have been called the children of God.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna Jehova Wanyonyi.
There's Jehovah Wanyonyi.
Kumetokea tena Yesu mwingine juzi.
They appear another Jesus also.
Nimeona tena wanahabari wametuletea mwingine.
I see that the journalists, they have brought to us another Jesus.
Tumeona mwingine anaitwa Bikira Maria.
We see another one is called Big Virgin Mary.
Maria. Maria. Huyu Maria anaitwa Maria akiwa mzee, ati ni Bikira Maria.
Virgin Mary. That is very old and is called Virgin, and she is Virgin Mary.
Kweli hizi ni siku za mwisho.
These are the last days.
Bikira Maria.
Virgin Mary.
Lakini hakuna Maria.
But there is no Mary.
Okay.
Tunaongea kuhusu nguvu ya jina la Yesu.
We are speaking about the name of Jesus.
Watakuja watu wa tofauti, maana ilitabiriwa mapema watakuja kwa jina langu, lakini sikuwatuma mimi.
There will come different people because it was prophesied earlier. They will come in my name, but I did not send them.
Watakuja kwa jina la Yesu, lakini hakuwatuma.
They will come in the name of Jesus, but he did not send them.
Inaonyesha wazi ya kwamba dalili za kuja kwa mwana wa Adamu ndiyo hizi.
It shows clearly that the signs of the coming of the Son of they are these ones.
Dalili za kuja kwa Yesu Kristo zimeanza na kuja kwa Yesu kumekaribia.
The signs of Jesus coming, they have already started. And coming to Jesus is nearer.
Kanisa, tujiandae, tujiandae.
Church, let us prepare ourselves. Church, let us prepare ourselves.
Yesu yuaja, Yesu anakuja.
Jesus is coming. Jesus is coming.
Kufumba na kufumbua, anakuja.
How to open your eyes and to close. He is coming.
Akasema, njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come to me, everyone who is heavy laden, and that is heavy laden, and I will give you rest.
29 inasemaje?
Verse 29, what does it say?
Inasema, jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha, mtapata raha nafsini mwenu.
Carry my yoke and follow me, because I am calm and humble in heart, and you will be overjoyed. You will have joy in your soul.
Nani? Nani?
You.
Kuna watu wana pesa hawalali.
There are people who have money. They cannot sleep.
Watu wanafikiria ya kwamba pesa inaweza leta amani.
People are thinking that money can bring peace.
Hapana, pesa haiwezi leta amani.
No. Money cannot bring peace.
Hiyo nakukataza.
That one I'm denying you.
Kinacholeta amani ni jina la Yesu.
Whatever that is bringing peace is the name of Jesus.
Kuna watu wana pesa wamehamishwa vitandani, wanalala chini, maana aliambiwa utajiri wake asiwahi lalia kitanda, alale kwa floor.
There are people that have money. They have been shifted into a bed. They sleep down because they are told that they are prosperity. They're not supposed to sleep on their bed. They should sleep on the floor.
Nimekutana na watu anasema hivi, masharti aliyopewa na mganga, akilala kwa kitanda asipeleke kichwa mahali kichwa kinakaa, analala tofauti.
And I met with people, people that say this. The instructions that they were given by the witch doctor, when they sleep on the bed, they should not sleep where the head is supposed to be. They sleep in the opposite way.
Kule kwa miguu anapeleka kichwa, kichwani anapeleka miguu.
Where the legs are supposed to be, where the head is supposed to be, the legs are there.
Si kwa sababu mattress imeisha, si kwa sababu zile fankazi zimekatika ama zimevunjika,
No, because the mattress is not there. No, because the fuckers are broken.
si kwa sababu ya kwamba kitanda kimeregea, si kwa sababu pengine ya kwamba mattress imezeeka, anatafuta position nzuri ya kulala.
No, because the bed is not well made. No, because the mattress is not well put up. He looks for a good position.
Masharti ya mchawi, masharti ya mganga.
The instructions of the witch doctor. The instructions of the witch doctor.
Nimekutana na watu akiingia kwa gari,
I have met with people when they get into a car,
akiingia kwa gari anavaa viatu, akitoka kwa gari anatembea mguu tupu.
when they just get to the car, when they come out of the car, they walk barefooted.
Masharti amepewa atembee bila viatu, vile anakanyaga chini bila viatu, anaambiwa ndivyo utajiri unamfuata.
The instructions that have been given, it is that they're supposed to walk without shoes. The way they step on them without shoes. They are told that is how prosperity follows them.
Lakini mwanaume Yesu anatangaza, anasema, jifunze kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi.
But the woman Jesus is declared in saying that, come and follow from me. My yoke is very easy and my burden is easy.
Hakuna mzigo ambao unaweza kumshinda Kristo Yesu.
There is no a burden that it cannot be defeated. Jesus Christ.
Kuna watu ambao ameambiwa atoe mamake sadaka ili apate mali.
There are people that they have been told they should sacrifice their own mother that they may get prosperity.
Kuna watu ambao ameambiwa ili aweze kuuza pombe, tafuta nguo za wanawake,
There are people that they have been told for them to sell alcohol. Look for the inner wares of the women, inner wares.
tafuta nguo za ndani za wanawake.
Look for the inner wares of the women, so that
Yale maji anapika nayo chang'aa, maji anapika nayo pombe, aingize ndani.
the water that they cook with the alcohol, so that they may put in there.
Mara ngapi tumeona chifu ametembea akifanya msako vijijini, kwa mitaa, wanakuta pale kunapikwa pombe, wakipiga zile madramu panga zikimwagwa chini, unaona nguo za wamama, unaona nguo za mama.
How many times have you seen the chiefs walking and doing river in the villages, in the areas? They are found where alcohol is cooked. When they pour the alcohol down, you find the inner wares. You find the inner wares.
Nimekuwa na kesi wakati fulani, mama huyu kila alifanya wakati alikamatwa na nguvu ya Mungu, akasema alienda kwa mganga, mganga akamwambia ukitaka mume wako akupatie mpaka senti ya mwisho, na ukitaka hata kama hujaolewa, ukiwa na boyfriend, ukiwa na rafiki, ili akupatie pesa, chukua nyama, weka sehemu za nyeti.
I have had a case a certain time. This woman, whatever she did, the time when the power of the Lord came, she said she went to the witch doctor, and the witch doctor told him, if you want your husband to give you the last cent, and if you want, even if you're not married, if you have a boyfriend, if you have a friend, for them to give you money, take their meat, put it in their private parts.
Anachukua nyama, weka sehemu za nyeti, kaa nayo siku tatu, toa ile nyama, wekea mwanaume.
He takes some meat and he puts it in the private part. Stay with it for 3 days. Take that meat away and then put it at the man to eat.
Kumbe Nikagundua ndio maana nimeletewa kesi.
So that I came to know that is why I've been brought cases that you hear.
Unasikia mama anasema ya kwamba mume wake ikifika saa 6 usiku anamukaga mwenyewe, anatoka tu anaenda.
The woman is saying that when the husband, when he gets up 12, they just get up and he leaves the house.
Nimekutana na kesi, unasikia huyu jamaa yani nyumbani kwake kwa mke wake mwenye ameoa ni nguo anaenda tu kubadilisha.
I've met with cases. You hear that this man in a house, in his house, to the wife that he is married to, he goes there to change clothes.
Anaweza maliza wiki 3 watoto wanamuona kama mgeni.
He can stay for 3 weeks. The children see him as a visitor.
Wengine akaambiwa pika chapati, vua nguo, baki siekenye, baki siekenye, weka chapati kwa stuli, keti juu yake, zunguka round, ukisema utatoka hapa.
So, and the one was told that cook chapati and take out your clothes and remain naked. Remain naked. When they put the chapati, sit on it and then turn around, saying that you will not come out of here.
Chapati,
Chapati.
chapati, sema chapati.
Chapati. Just show chapati.
Watu wanaketia nini?
People are sitting on chapati and he moves around while he's sitting on the chapati.
Chapati. Na anazunguka round akiwa ameketia chapati, chapati.
The chapati.
Lakini jina Yesu likitajwa, hata kama mume wako aliketia chapati, chapati ni unga wa ngano, unaweza kuexpire, lakini jina la Yesu haliwezi kuexpire.
When the name of Jesus is mentioned, even if your husband, he sat on the chapati, chapati is the wheat flour. It can expire, but the name of Jesus, it cannot expire.
Likitajwa, watu wanarejea kwa ndoa zao, wanarejea kwa familia.
When it's mentioned, people are coming back to their marriages. People are coming back to their families.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Watu wanaketia chapati.
People are sitting on the chapati.
Unashangaa kijana amepiga miaka 40, anaenda 45, anakuambia anajipanga kuoa.
You are wondering, a young man is 40 years of age. He's getting to 45 years. He's telling you he's preparing to get married.
Kumbe shida si kujipanga, amekula chapati iliyoketiwa.
The problem is not about preparing. He ate the chapati that was sat on.
Uliza mwenzako, ulikula chapati iliyoketiwa ndio maana hujaoa ama?
As someone, did you eat the chapati that somebody sat on it? That's why you're not married.
Nihubiri nisihubiri?
Biri,
Unashangaa jamaa amepiga miaka 48.
you're wondering somebody is 48 years of age.
Sasa unajaribu kupiga mahesabu.
You're trying to calculate
Sasa akioa,
when he marries.
ili mtoto aende shuleni,
For the child to go to school, for the child to go for the play group.
aende playgroup, hapa na miaka 3,
They are 3 years old.
miaka 3, tukiongeza mwaka mmoja mama yake akiwa mimba,
3 years. When we add 1 year when the woman is pregnant, when the woman is pregnant, let us give it a 1 year.
mama akiwa mimba, tupeane mwaka mmoja, hiyo ni miaka 4.
That is 4 years.
Na jamaa ako na 48, amegonga 50.
And the man has 40, is 48 of age. Is 48, is getting to 50.
Mtoto akiwa grade 3,
When the child is at grade 3, the man is 53 years.
jamaa amegonga 53. Mtoto akiwa grade 4, jamaa amepiga 60.
When the child is grade 4, the man is 54.
Mtoto akija kufika high school,
When the child gets to high school, when you go to school, they will ask the child,
ukienda shuleni watauliza mtoto, kwani baba yako hawezi kuja, anatuma babu yako kuja kuona shuleni?
can your father not come because he's sending your grandfather to come to school?
Kwani unaishi na babu ama unaishi na baba?
Are you living with your father, with your grandfather?
Kumbe amelishwa chapati iliyoketiwa.
That is because she ate a chapati that was sat I declare that every chapati that was sat on, that it may melt in your life.
Natangaza chapati iliyoketiwa iyeyuke ndani ya maisha yako katika jina la Bwana Yesu.
In the mighty name of the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Jina la Yesu linaweza kutoa watu kwa chapati za kuketiwa na hata kwa nyama za kuketiwa, wanatolewa ndani katika jina la Bwana.
The name of Jesus. It has the power to take people with the chapatis that are and even to the meat that was they are coming out of them in the name of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Oh, muulize, ulikula chapati kuketiwa ndio maana huolewi, hutaki kuolewa ama?
Ask somebody, did you eat a chapati that somebody sat on it? That's why you don't want to get married.
Ulikula chapati kuketiwa ndio maana hutaki kuoa?
Did you eat the chapati that somebody sat on it? That's why you don't want to marry.
Alafu cha ajabu ni kwamba
And then what's amazed me is this.
watu kama hawa hawaamini maombi,
People like this don't believe in prayers.
hawaamini jina la Yesu.
They don't believe in the name of Jesus.
Kuna watu wanaweza wakachelewa kuolewa ama kuoa kwa sababu kadha wa kadha, lakini kuna watu nikagundua kumbe ni chapati iliyoketiwa.
There are people who can delay to get married or maybe to marry because of certain reasons. But there are people that I came to knew that is because of the chapati that was sat on.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema leo lazima itatoka hiyo chapati
Today the chapati is going to come out in the name of the Lord.
katika jina la Bwana. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.
Heshima na adhama nakupa.
Glory and honor I give unto you.
Nguvu zina wewe.
Power is with you.
Wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana.
You are our God, a God of impossibilities.
Jambo la tatu,
And the third thing,
asante Roho Mtakatifu.
thank you, Holy Spirit.
Ambia mtu usiogope.
Tell somebody, do not be afraid.
Mwambie mtu usiogope.
Tell somebody, do not be afraid.
Katika damu ya Yesu Kristo.
In the mighty blood of Jesus.
Jina la Yesu halitumiwi na watu waoga.
The name of Jesus is not used by people, It's used by people who are courageous.
Inatumiwa na watu wajasiri. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14,
In the book of Exodus 14,
mstari wake ule wa 13
Exodus 14:13.
na mstari wake hadi wa 16.
Exodus 14:13 to 16.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Naam. Naam. Yes. Yes.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Yes. Hebu rudia.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Yes. Yes. Yes.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Yes. Musa akaambia watu wasiogope.
Moses told the people that they do not be afraid, because ahead they seeing the Red Sea.
Maana mbele wanaona bahari ya Shamu, nyuma wanaona wa Misri.
At the behind they seeing the Israelites.
Watu wakalia, watafanya nini?
And people cried, what are they going to do?
Wameisha, hawana cha kusema.
They are done. They don't have anything to say.
Lakini Musa akajua kuna jina, akaambia watu msiogope.
But Moses knew that there is a name. And he told people, do not be afraid.
Anajua ya kwamba ni nani aliyemtuma Misri.
He knows that the one who sent him to Egypt, he knows the name of the person that is carrying.
Anajua ni jina la nani amebeba. Anajua ni Mungu gani anamtumikia.
He knows what kind of a God is serving.
Akamwambia simameni, simameni, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo.
He told them, stand still. Stand still. Just stand still. That you may see the salvation of the Lord that is going to show you today.
Maana wa Misri wale mnaona leo hamutaona tena milele.
Because the Egyptians that you see them today, you will not see them anymore.
Kile wanachokiona hawatakiona tena.
Whatever that they are seeing, they will not see it again.
Ina maana wa Misri kuwafuata, kuiona bahari ya Shamu, Israeli wameona ndio mwisho wa maisha yao.
It means for the Egyptians to follow them, to see the Red Sea. The Israelites saw it's the end of their life.
Kumbe mwisho mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu.
But the end of the human being, it is the beginning of our Lord, where we have got to the end.
Pale tumefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia.
That is when the Lord starts.
Wakati tumefika mwisho, wakati adui anaona amekumaliza, kumbe ndio mwanzo wa mafanikio yako, kumbe ndio mwanzo wa kuinuka kwako, kumbe ndio mwanzo wa kufaulu kwako.
Anytime we have reached at the end, when the enemy is seeing that he has finished you off, but that is when is the first of your That is when your upliftment. That is the beginning of prosperity.
Akasema simameni.
He says, stand still.
Neno kusimama ni kwamba ni makosa sana kama Mkristo kukosa msimamo.
The word standing still means it is very wrong as a Christian that you don't have a good way.
Watu wengi wameokoka lakini hawana msimamo.
So many people are saved, but they don't have a good way.
Hawana msimamo.
They don't have the way.
Inafika kipindi anaambiwa utakaa mjinga mpaka lini?
It gets to a time that be told, how are you going to be a foolish person?
Kwenda kwa mganga si makosa.
Going to a witch doctor, it is not something wrong.
Mungu anasaidia wanaojisaidia.
The Lord helps people who help themselves.
Ni mstari gani kwa Bible ambao unasema Mungu anasaidia wanaojisaidia?
What scripture is it in the Bible that says the Lord helps people who help themselves?
Mungu anataka watu wenye msimamo.
The Lord wants people who are stand still.
Umeomba Mungu hajajibu, bado anabaki kuwa Mungu.
You have prayed and the Lord has not answered. He still remains to be God.
Umeombewa haijatendeka, bado anabaki kuwa Mungu.
You've been prayed for and nothing has happened. He still remains to be God.
Umeahidiwa kitu hakijatendeka, bado anabaki kuwa Mungu.
That promised you something and it's not happened. He still remains to be God.
Umefunga hajajibu, bado anabaki kuwa Mungu.
You fasted and not prayed. He still remains to be God.
Umetabiriwa jambo halijatendeka, bado anabaki kuwa Mungu.
You've been prophesied something it has not happened. He still remains to be God.
Umechumbiwa, umeachwa, bado anabaki kuwa Mungu.
You in courtship, he still remains To be God.
Umeanza biashara ikaanguka, bado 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 ni Mungu wako.
You started a business that is fall down. It still remains to be your God.
Maana kufeli kwa biashara sio Mungu amefeli.
Because the failing of your business, it is not our God who has failed.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Ukufeli kwa biashara, kuitwa interview na uambiwe utapigiwa simu after kufanya interview na usipigiwe simu, haimaanishi huyo sio Mungu.
For the business to be failing of the business, to be called in an interview, and you're told they will call you. That after doing the interview, and they don't call you, it does not mean that is not God.
Bado anabaki kuwa Mungu.
It is still remains to be God.
Hata kama mliosoma na wao wamefanikiwa, haujafanikiwa.
Even if the people that you've gone to school with, they are prospered. You've not been prospered.
Mliozaliwa na wao wameolewa, haujaolewa.
The people born with, they are married. You are not married.
Wamepata kazi, hujapata kazi.
They found employment. You've not been employed.
Mungu bado anabaki kuwa Mungu.
Our God remains to be God.
Sema amina.
Shout amen.
Wamejenga, hujajenga, anabaki kuwa Mungu.
They'll build houses, you've not built a house. He remains to be God.
Maana kuna uwezekano wewe hautajenga kama wao, utanunua nyumba iliyo tayari.
Because there is a possibility you will not build like them. You are going to buy a affordable house.
Labda wewe hutazaa watoto wengi kama wao, utazaa watoto mmoja ama wawili, lakini sawa na watoto 10.
Maybe you will not have so many children, but you give one child or maybe two children. But it is more like 10 children.
Ni sawa na watoto 10.
It is the same as 10 children.
Sema amina.
Shout amen.
Akaambia simama.
He told them stand still.
Watu wa Mungu ni makosa.
People of God, it is very wrong.
Makosa sana sana.
Very wrong. Very wrong.
Unashangaa mtu anahama ploti, ati kwa hii ploti kuna mtu ana majini.
You are wondering, somebody shifts a plot. That in this plot there's somebody's demon.
Hapana, tunahama ploti kwa sababu Mungu ameinua kiwango chetu.
No. We are shifting the plot because the Lord has taken us to other levels.
Tunahama kiploti kwa sababu tumebarikiwa, tunapelekwa viwango vingine.
We are shifting in the plots because we are blessed. We are being taken to other levels.
Tunahama ploti kwa sababu heshima yetu imepanda.
We are shifting the plot because our honor has increased.
Tunahama ploti kwa sababu Mungu ametuinua, Mungu amegeuza mazingira.
We are shifting in the plots because the Lord has uplifted. The Lord has shifted that area.
Lakini hatuhami ploti kwa sababu ya mchawi, kwa sababu ya waganga.
We don't shift in the plot because of the demons, because of the sorcerers.
Tunahama kwa sababu tumeinuliwa kiwango tofauti.
We are shifting because we have been left to level.
Tunahama kwa sababu hapa hatutoshei.
We are shifting because the blessings are not well.
Vile viti Mungu analeta havitatoshea hapa.
The thing that God is bringing will not be enough in this place.
Ile TV Mungu analeta haitatoshea hapa.
The TV, the television will not fit in this place.
Wale wageni Mungu analeta hawatatoshea hapa.
The visitor the Lord is bringing will not fit there.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza kama mtumishi wa Bwana, hautahamishwa na watu wewe, hautahamishwa na shida wewe, hautahamishwa na matatizo wewe.
I declare the servant of God, no one will make you shift. People will not shift you. Problems will not shift you.
Sema power.
Shout power. Woo!
Kuwa na msimamo ni kumaanisha nini?
How to have a good foundation, what does it mean?
Kwa chochote unachopitia,
In anything that you're going through, just endure in that situation because it has carried your honor of tomorrow.
vumilia kwa hiyo hali, maana imebeba heshima yako ya kesho. Vumilia kwa hiyo hali, maana imebeba jina lako jipya, imebeba marafiki wazuri.
Just endure in that situation because it has carried your new name. It has carried the good friends.
Ni ombi langu ya kwamba wakati Mungu anakuhamisha, vile Israeli walihama kutoka Misri na kwenda Kanaani, watu wa Kanaani hawakuwa Misri.
It is my prayer that when the Lord shifts you, the way the Israelites shifted from Egypt and they went to Canaan. But the people of Canaan, they were not in Egypt.
Mahali Mungu anakuhamishia, akupatie marafiki wapya, akupatie watu wa maana, akupatie upenyo mpya, akupatie heshima mpya, akupatie nafasi mpya, akupatie prayer party na wapya.
Where the Lord is shifting you, He is going to give you new friends. He will give you very important people. That He may give you good breakthrough. He may give you new honor. That He may give you a new position. That He may give you a new prayer.
Sema haleluya.
Shout hallelujah. Woo!
Hebu gusa mtu mkono, mwambie katika jina la Yesu, wakati Mungu anakuhamisha,
In the name of Jesus. When the Lord is shifting you,
hata kunguni ile plot asikufuate,
even the bed bugs of that plot will not follow you.
hata kombo mwiko ile plot asikufuate, katika jina la Bwana.
Even the cockroaches of that plot will not follow you. In the name of the Lord.
Mwambie hata komba mwiko plot ile wasijue mahali ulipitia.
Tell somebody, even the cockroaches of that plot, they should not know where you pass through.
Umejua wapendwa, kuna watu walihamishwa kwa kitanda na kunguni wakalala kwa kiti.
Have you ever known that there are people who are sleeping down because the bed bugs are in their beds?
Umejua hiyo?
Have you ever known that?
Kunguni wanahamishaga watu kwa vitanda, wanalala kwa viti, wanalala kwa floor.
The bed bugs shift people out of the bed. They sleep on the floors.
Wamesahau ya kwamba kunguni wana miguu ya kutembea.
They forgot that the bed bugs had the legs to walk on.
Eh? Mtu mmoja amesema kweli. Watu hawajaijua.
People have never known that.
Naomba ya asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi,
That the Lord who created the heavens and the earth,
unapovumilia kwenye tatizo unalopitia, limebeba watu wa maana wa aina yako.
when you endure in what problem that you're going through, it has carried very important people, of the people of your kind. Wow.
Mstari wa 14.
Verse 14.
Yes.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Naam.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Yes.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Naam.
Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari
Yes.
na kuigawanya.
Asante. Mungu atapigana, watanyamaza kimya.
The Lord is going to fight and they will keep quiet.
Yaani wakati mwingine kuna mambo Mungu anafanya inabidi watu wanyamaze.
Sometimes there are things that the Lord does. People will have to keep quiet.
Au yani kuna watu wakiamua kukuchafulia jina,
There are people when they decide to dirtify your name, even if you take shower, even if you take shower with magadi, it cannot change.
hata uoge na sabuni, hata uoge na magadi, haiwezi badilika. Lakini kuna vitu Mungu akifanya kwa maisha yetu, watu wananyamaza bila kuambiwa nyamaza.
But there are things when the Lord does in our life, people keep quiet without them being told to keep quiet.
Ujaona mwanasiasa ameenda mahali
Have you ever not seen a politician has gone somewhere?
na ni mtu labda hata ni mbunge ama ni governor, kwa sababu watu wa area ile wamechoka na yeye.
Is even a member of the parliament or the governor. Because the people of that area when they start talking, they shout, they yell, they shout.
Akianza kuongea wanapiga kelele mpaka ananyamaza, wanaongea mpaka ananyamaza.
They shout, they yell, and they keep quiet.
Lakini kuna vitu Mungu akifanya ndani ya mwanasiasa, ndani ya kiongozi, akisimama mahali watu wananyamazishana.
There are things when the Lord does in the life of a politician, in the life of a leader, when he stands somewhere, people always be made to be quiet.
Ukijaribu kuongea, si anaongea, raia walio pale wanakushughulikia, maana kuna mtu wa maana anaongea, kuna mtu wa muhimu anaongea.
When you try to speak, they're not the one that is speaking. The people are there. They are dealing with you properly because there is an important person speaking. There is an important person speaking that you may keep quiet, that they may hear whatever is speaking.
Unyamaze, wasikie kila anatamka. Kuna vitu Mungu akifanya, yale matendo ametenda kwa maisha yetu yananyamazisha watu fulani.
There are things when the Lord does, the things that he has done into our life, they are making people to keep quiet.
Naomba Mungu afanye vitu vitakavyonyamazisha watu ambao huwezi kuwanyamazisha.
I pray that the Lord will do something that is going to make people to be quiet. People that you cannot tell them to keep quiet.
Naomba Mungu afanye vitu ambavyo vitanyamazisha aina sauti fulani, aina watu fulani, watanyamaza.
I pray that the Lord will do things that is going to make people quiet. A certain voice, I type of people, they will keep quiet.
Si kwa sababu umeomba, maana Mungu ametenda.
Not because you've prayed, because the Lord has already done it.
Si kwa sababu umenyenyekea, Mungu amefanya.
Not because you've humbled yourself. The Lord has done it.
Natangaza Bwana afanye, afanye kwenye maisha yako, afanye kwa familia kwenu, watanyamaza.
I declare, may the Lord do it unto you. May he do it into your life. May he do it into your family. They are going to keep quiet.
Sema power katika jina la Yesu.
Shout power in the name of Jesus.
Mungu afanye vitu, wanyamaze kimya, wanyamazishwe.
May the Lord do things that they may keep quiet. That they may keep quiet.
Musa akasema Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
And Moses said, the Lord is going to fight for you, and you will keep quiet.
Kwa sababu gani?
Why is it? Because he knows the name of Jesus, the name of the Lord of all hosts.
Analijua jina la Mungu wa majeshi. Musa akasema simameni tu mkauone wokovu wa Bwana.
And Moses said, just stand still and see the salvation of God.
Simama tu, simama.
Just stand still. Stand still.
Ninaamini aishivyo Mungu aliye mbinguni, yawezekana chochote ambacho umenenewa.
I believe the way the Lord lives and reigns. It could be maybe the thing that I'm speaking.
Naongea na mtu ambaye una maswali, umeombewa, umetabiriwa, kuna vitu vimenenwa, umevitolea sadaka, hujaona matokeo, umefunga, hujaona matokeo.
I am speaking to somebody. You have so many questions. You've been prophesied. There are things that have been spoken. You've sacrificed. You've not seen the outcome. You've fasted. You've not seen the outcome.
Lakini nataka kusema ya kwamba Mungu hajachelewa wala haji mapema.
But I want to say this. The Lord is not delayed, and he does not come early.
Mungu anakuja kwa majira yake.
The Lord comes in his own times and seasons.
Majira ya Mungu akifika, hakuna road block, hakuna kizuizi.
When the seasons of God come, there is no roadblock. There is no obstacle.
Kila amepanga lazima kitatendeka.
Whatever he has planned, it has to come through.
Kila ametumana lazima kitakufikia.
Whatever he has sent, it has to come to you.
Kila ameamuru lazima kitakuja.
Whatever he has declared, it has to come.
Sema power.
Shout power.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mwambie mbingu si ya waoga.
The heavens are not for people who are afraid.
Isaia, kitabu cha Isaia mlango wa 31 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Isaiah 31, Isaiah 31, 4 to 5.
Isaia
The book of Isaiah
31 4 mpaka 5.
31,
Yes.
4 to 5.
Maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao.
Asante, achia.
Kama simba anavyounguruma akiwa kwenye mawindo akitafuta chakula, mwana simba
Just the way a lion roars while it is in the field looking for food. The young one of a lion.
ndio nasikia kwamba
That's why you hear that
heri umbwa kuliko simba mzee.
it is better a dog than an old lion.
Heri umbwa kuliko simba mzee, simba aliyezeeka.
Better a dog than an old lion. A lion that is old of age.
Sasa maandiko yanasema hivi, wakati simba anaunguruma akitafuta mawindo
The Bible says this. When the lion is roaring, looking for food,
na mwana simba akitafuta mawindo, watu wanaita wachungaji, si wachungaji wahubiri, no, wachungaji wa mifugo.
and when the young lion looks for food, people are called the shepherds. Not the shepherds, the preachers. The shepherd taking care of livestock.
Kumbuka simba anakaa porini, simba anakaa msituni.
Remember, a lion lives at the forest. He lives at the forest.
Wale wachungaji wanaolisha, wale wanachunga mifugo ni adui wa simba, na simba ni adui wao.
The shepherds that are taking care of the ones that are taking care of the livestock, and the enemy of the lion. And the lion is their enemy.
Maana simba akifika kwenye mifugo hararui mchungaji, anararua mifugo.
Because when the lion gets to the livestock, it does not take the shepherd. It takes the livestock.
Na hapo ndipo kunatokea wakati mchungaji anataka kumzuia simba asirarua mifugo, simba atamrarua yeye.
That is when it happens. When he wants to stop the lion, not from harming the livestock, the lion is going to harm them.
Maandiko anasema hata wachungaji wakiitwa kwa sababu ya huyo simba, hata hawezi ondoka, hawezi ondoka.
The scripture is saying, even when the preachers are called, because of that lion, they cannot go. They cannot go.
Wachungaji wameitwa, simba ana njaa, anataka chakula.
The shepherds have been called, and the lion is hungry. They want food.
Biblia inasema ya kwamba hawezi ogopa sauti zao, hawezi kuogopa sauti za wachungaji na simba na njaa.
The Bible says that he cannot be afraid of their voices. He cannot be afraid of the voice of the shepherd and the lion that is angry.
Hapo huwa ni kupa nikupe, nipe nikupe.
It is always a battle. It is either you give it, I give it.
Simba anataka chakula, wachungaji wanataka mifugo.
The lion wants food and the shepherd wants the livestock.
Ni mwenye nguvu ndiye ataondoka.
It is about the one who has power.
Kama simba atashinda, atachukua mfugo.
If the lion is going to win, it is going to take the livestock.
Wachungaji wakishinda, watamuua simba.
If the shepherds are winning, they are going to kill the lion.
Mungu anajilinganisha kati ya wachungaji na simba mwenye njaa.
And so the Lord is differentiating between the shepherd and the lion is angry.
Vile simba hawezi kuogopa kelele za wachungaji, Mungu haogopi kelele za matatizo.
The way the lion is not afraid, the voices of the shepherd. That is how the Lord does not afraid.
Mungu haogopi kelele ya adui wako.
Our God is not afraid of the voices of your enemy.
Mungu haogopi vipimo vya daktari.
He is not afraid of the doctors.
Haogopi wakati wa ukame.
He is not afraid during the time of hunger.
Hakuna kitu kinaweza kumwogopesha Mungu.
There is nothing that can make the Lord afraid.
Sema amina.
Shout amen.
Maandiko yanasemaje?
What is the scripture saying?
Lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao.
Naam. Naam.
Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake.
Yes. Asante. Ndivyo Bwana atashuka na kufanya vita juu ya mlima Sayuni.
That is when the Lord will come down and fight over Mount Zion.
Mlima Sayuni, ukisikia mlima Sayuni, hilo ni kanisa la Bwana.
When you hear about Mount Zion, it is the church of the Lord.
Mungu analiita kanisa mlima Sayuni.
The Lord is calling the church the Mount Zion.
Anasema ndivyo atashuka na kishindo kutoka mbinguni kulipigania kanisa.
He is saying that is how he will come down. He will come out down to come and fight for the church.
Watu waliobeba jina la Yesu, vita si vyao, vita ni vya Bwana.
People have carried the name of Jesus. The battle is not theirs. The battle is for the Lord.
Wakati umebeba jina la Yesu, chochote kinapigana na wewe, vita si vyako, vita ni vya Bwana.
Anytime you carry the name of Jesus, whatever that is fighting you, the battle is not yours. The battle is for the Lord.
Wakati Mungu amekosa kupigana, wakati Mungu amekosa kuingilia kati kwa kile unapitia, yawezekana ya kwamba hauamini Mungu anaweza tatua unachopitia.
Anytime the Lord does not fight, anytime that the Lord does not intervene in whatever that you're going through, it could be maybe you don't believe the Lord can solve whatever you're going through.
Yawezekana kwamba huenda kuna vitu unafanya kama Mkristo, kuna mambo unayofanya yanamnyima Mungu nafasi ya kuingilia kati kwa kile unapitia.
It means that there are things that you're doing as a Christian, there are things that you're doing that are stopped, are not giving the Lord the chance to get and deal with the situation, with whatever you're going through.
Lakini maandiko yanasema Mungu atashuka kwa kishindo.
But the scripture is saying the Lord is going to come down in thunder.
Kumbuka ya kwamba tunamuona Mungu anashuka kwenye kitabu cha Wafalme wenye ukoma, wakati wamesema tukikaa hapa tutakufa, tukienda pale tutapona.
Remember that we are seeing the Lord coming down in the book of Kings. During the time of the 10 lepers, during the time they have said, when we stay here, we will die. When we go, we are going to die.
Wakasema fadhali twende, kama tutauawa ni sawa, kama tutawekwa hai ni sawa, lakini hakuna maana tukae hapa.
And they say, let us just go. If you're going to die, then it's okay. If we'll be alive, it's okay. But there is no need of us Here. There is no need.
na tukufe na njaa.
And so that we may die of hunger.
Heri twende.
Let us just go.
Kama tutahifadhiwa ni sawa, kama tutauawa ni sawa.
If you're going to be preserved, it's okay. If you're going to be killed, it's also okay.
Wakaambia na twende.
And so they told themselves to go.
Wenye ukoma wakachukua hatua ya imani, wakaanza kutembea.
The four lepers, they took a step of faith and they started walking.
Walipochukua hatua ya imani, Mungu akaingilia kati, akasikizisha hatua za miguu yao walipokuwa na kanyaga.
When they took the step of faith, and Jesus got in the situation, and he made their steps, he made the steps. While they were stepping, their enemies, the army of the Shami, they say this, the king of the Israel, he has welcomed other kings so that he may fight with us.
Wale maadui, jeshi la Washami, wakasema hivi, mfalme wa Israeli amealika wafalme wengine ili apigane na sisi. Heri tuondoke, tuache kambi, tuache chakula, tuache mavazi.
It's better for us to go and leave the tents and leave the food and leave our clothes.
Na watu ni wenye ukoma, hawana vidole, mikono inakaa namna hii, hata kushika bunduki hawawezi kushika, maana ukoma unakula vidole, miguu haiwezi ingia kiatu.
And the four lepers, they don't have their hands look this way. Even holding a gun, they cannot hold it because they are leprosy. They cannot put on shoes.
Lakini walipochukua hatua ya kuliendea jeshi la Washami, Mungu akaingilia kati, akashuka Bwana kwa kishindo kwa miguu yao.
When they took a step of faith, a step of going to the army, the Lord took it over and he came down in thunder with their footsteps while they were stepping on the footsteps.
Wakati wanakanyaga ni kama jeshi kubwa.
It is the great army.
Washami waliposikia wakasema, hapa lazima tuondoke, hapa kuna kufa mtu leo, kuna kufa mtu.
When the Shamis heard that, they said, oh, we have to run away. Yeah, somebody's dying today. Somebody's dying today.
Kumbe ni watu dhaifu, watu ambao wamekataliwa, watu wasiotambulikana, lakini kwa sababu ya mlima Sayuni, lakini kwa sababu Mungu mwenye kishindo ameshuka, kishindo cha Bwana kiliingia kwa miguu ya wenye ukoma, wakatembea adui wakatoroka.
But it's the very weak people. People have been rejected. People are not acknowledged. But because of Mount Zion, but because the Lord of thunder, he has come down. The thunder of the great army, it got into their foot, the foot of the lepers. They walked up and the enemy ran away.
Naomba leo Bwana ingie kwenye miguu yako, Bwana ingie kwenye mikono yako, Bwana ingie kwenye njia yako, Bwana ingie kwenye kazi yako.
I pray today, may the Lord get into your footsteps, that the Lord will get into your hands, that the Lord will get into your ways, that the Lord will get into your job.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Inafika kiwango watu wamekaa mahali wanakungojea kwa nia mbaya, lakini wakati unakuja ukikaribia kama mita 100, wanashangaa, wanasikia ni kama polisi wako kwa msako,
It gets to a point, people are seated somewhere. They are waiting for you in a bad way. But when you come in, when you get close at 100 meters, they are wondering. They feel it's as if the policemen are in the operation.
ni kama polisi wako kwa msako.
As if the policemen are in the operation.
Ambulance inapita na mgonjwa, wanasema ni king'ora cha polisi.
Ambulances are siren. They think it is the siren of the policemen.
Si kwa sababu ya hiyo, kuna mtu ambaye amesababisha Mungu anashuka ili kumtetea.
No, because of that, there is somebody that he has made that the Lord comes down so that to fight for them.
Wanatoroka na hakuna polisi, wanatoroka hakuna gari ya polisi.
They are running away and there is no police. They run away. There is no car of the policeman.
Natangaza kwa jina la Yesu, natuma kishindo, natuma na kishindo.
I declare in the name of Jesus, I am sending the thunder. I am sending the thunder.
Wakati shule zimefungwa, wanawinda watoto wako.
When the school are closed, they are following the children.
Wakati shule zimefungwa, wanasema hatamaliza.
When the school are closed, they are saying you'll not finish the school.
Wanatabiri ya kwamba mtoto wako hatamaliza masomo.
They are prophesying that your child will not finish their school.
Wanatabiri ya kwamba mtoto wako hatapita mtihani.
They are prophesying that your child will not pass the exam.
Mimi nimetumwa nitangaze, kuna kishindo, kuna kishindo, kuna kishindo.
I've been sent to declare there is a thunder. There is a great thunder. There is a great hearing.
Bwana anatumana kwa ajili yako, Bwana anatumana kwa ajili yako.
The Lord is sending it because of you. The Lord is sending you because of him.
Sio utapigana, Bwana atakupigania, Bwana atakupigania.
No, not you are going to fight. The Lord is going to fight for you. The Lord is going to fight for you.
Hata hapo umefika ni Mungu amekufikisha.
Where you have gotten, it is the Lord that has taken you there.
Hata pale unaenda ni Mungu anakupeleka.
Even where you're going, it is the Lord taking you.
Hata kile unafanya ni Mungu amekuwezesha.
Even whatever you're doing, it is the Lord that has enabled.
Hata kile utafanya ni Mungu atakusaidia.
Even whatever you do, it is the Lord that will help you.
Sema power.
Shout power.
Hebu sikia kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7, tuanzie ule mstari wake wa 5.
In the book of 2 Kings chapter 7 verse 5.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Naam. Naam.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha.
Hebu turudi juu. Kuna kitu nataka pale juu.
There's something I need.
Tuanzie mstari wake huo. Tuanzie mstari wa 3. Tuanzie mstari wa 3.
Let us start us from verse 3.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Naam. Naam.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Yes. Naam.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Ndio, tukisema tutakaa tutakufa.
Well, when you stay here, we will die.
Afadhali twende.
It is better for us to go.
Kama tutaachwa hai ni sawa, kama tutauawa pia ni sawa.
If we will stay alive, it's okay. If we will be killed, it's also okay.
Tukisema tuingie mjini, mna njaa, na tutakufa humo.
When we go to the city, there is and we will die there.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
When we stay here, we will also die.
Haya, na twende tuliendee jeshi la Washami.
Let us go. Let us go to the army of the Shumites.
Hey, sema naliendee jeshi la Washami leo.
Naliendea jeshi la Washami.
I'm going for the army of the Shumites.
Na ile jeshi leo ni jeshi la Washami.
The army of the Shumites.
Yaani wenye ukoma walikuwa na jina linaitwa wenye ukoma.
The four lepers had the name. The name called the lepers.
Wewe una jina linaitwa Yesu Kristo, jina lenye ukoma, wenye ukoma.
You have the name called Jesus Christ. The lepers.
Hey, na uko na jina linaitwa jina la Yesu.
And you have the name Jesus.
Sema naliendea jeshi la Washami leo.
Just declare that I'm going for the army of the Shamites today.
Naliendea leo, sio kesho.
I am going for it today, not tomorrow.
Jamaa walikuwa na jina wanaitwa wenye ukoma.
The people had the name called the lepers.
Tukikaa hapa tutakufa,
When we stay here, we'll die.
tukienda tutakufa.
When we remain, we'll die.
Heri tuende.
We have to go.
Watu wenye jina wanahatarisha maisha, wanafanya vitu kwa kuhatarisha, wanahatarisha imani, wanachukua hatua za kuhatarisha,
People with the name, they're terrifying their lives. They do things in endangering their lives. They're endangering their faith. They take the step of endangering their lives.
hatua ya kuhatarisha
The steps of endangering their lives.
yenye haifanywi na kila mtu.
That no, not everyone does it.
Yaani unahatarisha, una shilingi 100 ndiyo nauli, sauti nakwambia toa, ndiyo fare.
You endangering, you have 100 shillings. That is the fare. And a voice tells you, give it out. That is the fare you have.
Una shilingi 100 ndiyo ya sapa, sauti nakwambia toa.
You have 100 shillings. That is the money of the... A voice tells you, just give it out.
Elisha anakutana na mwanamke, anamwambia sikiza, neno nipikie.
Elijah is meeting with a woman. He tells him, listen, will go and cook for me.
Mtumishi wa Bwana anamwambia mwanamke mjane, nenda nipikie, uniletee nile.
The servant of God is telling the woman, go and cook for me, that you may bring so that I may eat.
Na mwanamke anamwambia nimebaki na unga wa kula tukufe.
And the woman tells them, I am only left with the flour we cook and we die.
Kuhatarisha.
To tempt it endanger, to endanger life.
Kuhatarisha. Jamaa wali, kuna maamuzi mengine ili ufaulu.
There are some decisions that for you to prosper, there are certain decisions for you to prosper.
Kuna maamuzi mengine ili ufanikiwe lazima uhatarishe.
You have to endanger your life.
Unafanya uamuzi ambao haufanywi na kila mtu.
You do a decision that not everyone does it.
Jamaa walihatarisha, lakini kumbuka alikuwa na jina linaitwa wenye ukoma.
People endanger their life. But remember, they had the name. The name called the lepers.
Una jina unaitwa Patrick, na uko na jina linaitwa Yesu Kristo, una jina linaitwa Dominic Sila, na kuna jina walihatarisha.
You have a name called Patrick. And you have the name called Jesus Christ. You have a name called Dominic Sin. They endanger their lives.
Hata kuokoka lazima uhatarishe, maana kuna watu watakudharau wakati umeokoka.
Even to be saved, you have to endanger your life. Because their people despise you. When you're saved, even serving the Lord, you have to endanger your life.
Hata kumtumikia Mungu lazima uhatarishe. Unahatarisha kwa sababu ya jina ulilobeba.
Why are you endangering your life? It is because of the name you are carrying.
Hili jina umelibeba ulitumikie, umelibeba liwe baraka.
This name, you are carrying it so that you may serve it. You are carrying it to be a blessing.
Kuna mambo lazima uhatarishe.
There are things you have to endanger first, even to fast.
Hata kufunga lazima uhatarishe.
You are endangering your life.
Daktari amesema kwa siku na meza dawa mara mbili ama mara moja, unahatarisha.
The doctor said, for in a day you give medicine 2 times a day. You are endangering your life.
Unasema leo sitameza, ninafunga.
You say, today, I will not take the medicine. I am fasting.
Umehatarisha.
You have endangered your life.
Unahatarisha.
You are endangering your life.
Unahatarisha.
You are endangering your life.
Kuna vitu unafanya, yani umebaki na pesa ya rent ndiyo imebaki, na unapigiwa simu, mama yako ni mgonjwa, unapigiwa simu, dada yako ni mgonjwa, unashindwa, utalipa renti, utamnunulia dawa, utaitisha taksi aende hospitali, ama utalipa renti, maana caretaker amesema anafunga nyumba kesho.
There are things that you do. You remain with the rent. That is the money remaining. And they make you call. Your mama is sick. And they make a call. Your sister is sick. You do wondering, are you going to pay the rent? Are you going to buy the medicine? Or you going to ask for them to be taken to the, or maybe you pay the rent because the caretaker said he's going to lock the house tomorrow.
Lakini wakati umechukua hatua ya kusema nitaokoa maisha mama yangu, nitaokoa maisha dadangu, nitaokoa maisha jirani, nitaokoa maisha rafiki yangu, umehatarisha.
But when you take the step to say, I will heal the life of my mother. I will save the life of my mother. I will save the life of my neighbor. I will save the life of my You are endangering your life.
Mungu anaingilia kati, Anaweza akasababisha caretaker akawa mgonjwa kwa miezi mitatu.
The Lord will come through it. He can even make some people. Their caretaker will be sick for 3 months.
Miezi mitatu mpaka kumbuki namba ya wapangaji, ikiwemo jina lako mwenyewe.
For 3 months, even does not remember the contact number. I beg your name be You have endangered your life.
Umehatarisha, umefanya maamuzi ambayo si ya kawaida.
You have done decisions that not very normal decisions.
Baraka za Bwana zinapatikana kwa kuhatarisha.
The blessings of the Lord, they are found in endangering your life.
Miujiza ya Bwana inapatikana kwa kuhatarisha.
The miracles of the Lord, they are found when you endanger your life.
Wenye ukoma wakasema tutawaendea Washami.
The four lepers said, we will go to the Shemites.
Natangaza leo, waendee Washami wa maisha yako, Washami wa ndoa, Washami wa biashara, Washami wa kampuni yako, Washami wa maono yako.
I declare today, go to the enemies of your life, the Shemites of your marriage, the enemies of your business, the enemies of your enemies of your business.
Watakuogopa kwamba wana pesa, watakuogopa kwamba ni ona madawa, watakuogopa kwamba watajua, wajua sijue, una jina lipitalo majina yote.
They are going to do that they have money. Don't be afraid that they have good men. Don't be afraid that they will know. Whether they don't know, you have a name that is above all other names.
Natangaza kwa damu ya mwana kondoo, chochote wamepanga watatawanyika wenyewe.
I declare in the mighty name of the blood, anything they have planned, they will scatter.
Sema amina.
Shout amen.
Wakati umeamua kuhatarisha,
Anytime you've decided to endanger your life, the Lord always gets into that problem.
Mungu huingilia kati. Wakati umeamua kuhatarisha, adui zako hutawanyika wenyewe, hukimbia bila kufukuzwa.
Anytime you've decided to endanger your life, your enemy always scatter. They run without no one chasing them.
Naomba Mungu asababishe wale wanaketi kinyume chako, Mungu atumane confusion kati yao, waanze kupigana wao kwa wao, waanze kuondoka wenyewe, waanze kutajana majina.
I pray that the Lord will make the people that are sitting against your life, that the Lord will send a confusion between they will start fighting themselves. They will start going by themselves. They will start mentioning their names.
Naituma hiyo leo, wanaokuendea mbio upandishiwe rent, wanaokuendea mbio unyang'anywe nafasi ya biashara, wanaokuendea mbio ufungiwe nyumba.
I am sending it today. Anyone that's fighting your life, that you may increase your life. Anyone fighting that the position be taken. Anyone that is fighting that your house will be locked.
Natangaza leo, Washami hao wanatoka mbele yako, wanatoka hao, wanakimbia hao.
I declare today, there's enemies. They're coming out. They're coming out. They're running away from you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hey.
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 Haya na tuende, haya na twende tukawaendee jeshi la Washami.
Well, let's go to the camp.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
If they spare us, we will live.
wakituua tutakufa tu.
If they kill us, then we die.
Mstari wa 5.
Verse 5.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami.
Naam. Naam.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Mstari wa 6.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama kilivyokuwa.
Naomba watu wahame mpaka waache viti kwa zile nyumba wanaishi kwa ajili yako.
I pray that people will shift so that they may leave things because of you.
Mungu akubariki na Mungu mpaka waseme governor ni kazini yako.
May the Lord bless you, and people will say that the governor is your cousin.
Mpaka waseme polisi mwenye walipeleka kesi yako kwake, huyu askari ni kazini yako.
Until they say the police that you took the case, that policeman is your cousin.
Kumbe hamna ukoo, ni Mungu tu.
But you're not related to because of God.
Ni Mungu amesikisha hatua.
It is the Lord that has made the sound.
Sema haleluya. Yaani Mungu afanye vitu mpaka waseme
The Lord will do things that until they say no.
hapana. Inawezekana huyo mganga uliye naye, huyo mganga ametoka Sumbawanga Tanzania.
It could be maybe the witch doctor that you have. That witch doctor is from Sumbawanga, Tanzania.
Si kawaida. Kuna vitu Mungu anafanya
This is not normal. There are things that the Lord is doing.
huwezi elezea, watu ndio wanaongea.
You cannot tell about it. People are the ones speaking about it.
Maandiko yanasema tuondoke twende, tuache hema.
The scripture is saying that let us leave, that we may leave the camp.
Wakaacha farasi, wakaacha punda.
They left their horses. They left their donkeys.
Chochote walichokuwa nacho wakakiacha kwa sababu ya hatua za wenye ukoma, miguu ya wenye ukoma.
Anything that they had, they left it there because of the sounds of the four lepers, because of the steps of the four lepers.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba Bwana wa majeshi asikizishe hatua zako za kiroho,
I declare the servants of God that the Lord of all hosts, he may make this your spiritual sound.
hatua zako ziwe na sauti.
Your steps spiritually will have a voice.
Mungu aiamplify sauti yako,
The Lord amplify your voice.
hata ukipiga chafya
When you just sneeze,
iwasumbue kwenye ndoto.
it will disturb them in a dream.
Wakilala wanasuka ni kama nyumba inaanguka.
When they sleep, they are terrified, they feel like the house is falling down.
Ushaikutana na mtu anaogopa kukusalimia, ana divert, anajifanya kama hajakuona.
Have you ever met somebody and they're afraid of greeting you? They diverting, they're pretending they're not.
Kuna utisho, kuna kishindo ambacho si cha kawaida kinatoka ndani yako kuendea.
There is the terror, there is the sound, the sound that is not a normal sound, that is coming in you to go for you.
Ninaamuru kama mtumishi wa Mungu, wenye ukoma walikuwa na jina,
I declare the servant of God, the four lepers had a name,
jina lenye sifa mbaya, jina lisilokuwa na heshima.
the name that has no good value, the name that is not a honorable name.
Mimi nawe tuna jina lipitalo wenye ukoma.
We have a name more than the four lepers, that the Lord will make the sound of the business, the step of your children, of your courtship, the step of your marriage.
Mungu asikizishe hatua yako ya biashara, hatua ya masomo ya wanao, hatua ya uchumba wako, hatua ya ndoa yako. Mungu asikizishe.
The Lord will hear and speak.
Natangaza kila ndoto nzuri ambayo naota, hiyo ndoto ikatimie, hiyo ndoto ikazaliwe.
I declare that every good dream that you're dreaming about, that dream is going to be fulfilled. That dream is going to be born.
Kila maono umebeba, natangaza kuzaliwa, natangaza azaliwe.
Every vision that you carry, I declare let it be born. I declare let it be born.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ambia mtu usiogope.
Tell somebody, do not be afraid.
Mwambie usiogope.
Do not be afraid.
Mwambie usiogope.
Do not be afraid.
Turudi pale kwa Isaia.
Let us go to the book of Isaiah.
Turudi Isaia pale tulisoma. Nataka kuomba na watu.
Isaiah 31 verse 4.
Nataka kusoma message. Isaia pale tulisoma. Yes.
Isaiah.
Maana Bwana aniambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hawatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao.
Now. Yes. Yes. Now. Yes. Yes.
Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake.
Yes. Now. Asante. Twende mstari wa 6.
Kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi.
Watu wenye jina la Yesu Kristo wanalindwa.
People with the name of the Lord I declare protection over you, that even the birds of the air fly, the Lord is going to make protection over you.
Natangaza ulinzi juu yako ya kwamba kama ndege warukao, Mungu atafanya ulinzi juu yako. Natangaza ulinzi kwa biashara, natangaza ulinzi kwa ndoa, natangaza ulinzi kwa kazi yako, natangaza ulinzi kwa wanangu, wanangu wa kiroho, natangaza ulinzi juu ya wazazi wako, juu ya ndugu zako, juu ya biashara yako, juu ya maono yako.
I declare protection over your business. I declare protection over your marriage. I declare protection over your job. I declare protection over my spiritual sons and daughters. I declare protection over your parents, over your siblings, over your business, over your vision.
Sema power.
Shout power.
Oh! Hicho kitu umekaa, hicho kiti kimebarikiwa.
The seed that you've sat on, the seed is blessed.
Na kigeuza kuwa miguu ya Mungu.
I am changing it to be the legs of God.
Nageuza kiti kuwa miguu ya Mungu.
I am changing it to be the legs of God.
Kila anayetazama ibada, nageuza kiti kuwa miguu ya Bwana, kama asemavyo katika Isaia.
Anyone who is watching the service, I am changing the seat to be the hand of the, just the way it says in the book of Isaiah.
Anasema katika Isaia atatubembeleza kwenye magoti.
He says in the book of Isaiah, He's going to make you sleep.
Mungu atatubembeleza magoti.
The Lord is going to take care of you in his kneeling.
Amesema kama ndege warukavyo juu, Baba ataruka juu, Baba atatuma ulinzi.
Just the birds of the air, the way they fly high. The Lord will fly high. The Lord will send protection.
Kama Mungu anaruka, mtoto wa tai ni tai, mtoto wa tai si bata, mtoto wa tai sio kuku wa Mchina.
If the Lord flies high, a child of an eagle is an eagle. A child of an eagle is not a duck. A child of an eagle is not a kid of a Chinese.
Mwambie mtoto wa tai sio kuku wa Mchina.
Tell somebody, a young one of an eagle is not a child.
Mtoto wa tai si kuku wa Mchina.
A young one of an eagle is not a chicken of a Chinese.
Kama Mungu anapaa, natangaza utapaa.
If the Lord rises high, I declare going to rise high.
Maandiko yanasema wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, watatembea watachoka, wala watazimia.
The scripture says the one who waits upon the Lord, they will get new strength. They will fly up like eagles. They will walk and will not be weary. They will not faint.
Natangaza ulinzi juu yako.
I declare protection over you.
Mungu alinde maono yako, Mungu alinde wazazi wako, Mungu alinde watoto wako, Mungu alinde huduma yako, Mungu alinde kazi yako.
May the Lord protect your vision. May the Lord protect your parents. May the Lord protect your children. May the Lord Protect your ministry. May the Lord protect your job.
Mungu alinde mke wako.
May the Lord protect your wife.
Mungu alinde mchumba wako.
May the Lord protect your country.
Mungu alinde kazini yako.
May the Lord protect your cousin.
Mungu alinde dada yako.
May the Lord protect your sister.
Mungu alinde brother yako.
May the Lord protect your brother.
Mungu alinde babu yako.
May the Lord protect your grandfather.
Mungu alinde shangazi yako.
May the Lord protect your auntie.
Mungu alinde marafiki zako.
May the Lord protect your friends.
Natangaza usiku wa leo, huu mwezi wa 7, wakati unaomaliza, unapoendea mwezi wa 8, natangaza ulinzi juu ya maisha yako.
I declare tonight, in the seventh month, as we are ending it, when we are going to the eighth month, I declare protection over your life.
Natangaza ulinzi juu ya watoto wako.
I declare protection over your children.
Sema power.
Shout power.
Hey!
Hey! Hallelujah.
Bali wao mngojao Bwana
But those who wait upon the Lord will get new strength.
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai.
They will mount up with eagle, like eagles.
Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
They will mount up like eagles.
Watapiga mbio wala watachoka, watakwenda kwa miguu wala watazimia.
They will run. They will not get weary. They will go on their path with their legs. Then they will not faint.
Hey!
Hey!
Natangaza kuna speed anointing ambaye Mungu anaiachilia kwa miguu yako.
I declare there is the speed anointing that the Lord is releasing it in your legs.
Hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana.
The first steps of the righteous, the Lord takes care of them.
Natangaza ulinzi popote unakanyaga, hawataokota viatu, hawataokota miguu yako, hawataokota mwanao.
I declare protection wherever you're stepping on. They will not take your step. They will not pick your hand. They will not pick your child.
Hata ukienda ushago unalindwa na Bwana, unalindwa na Bwana.
Even when you go to Shago, you're being protected by the Lord. You are being protected by the Lord.
Wewe ni tai wa kiroho, wewe ni tai wa kiroho.
You are an eagle spiritually. You are an eagle spiritually.
Sema mimi ni tai wa kiroho.
I am an eagle spiritually.
Biashara yako ipae kama tai, kazi yako ipae kama tai, heshima yako kama tai.
May your business fly. May your business fly. May your honor fly like eagle.
Utapaa kama tai, paa kama tai,
You will fly like eagle. Fly like eagle. Woo! Woo! Hallelujah. Woo!
kama tai.
As an eagle.
Hey, kama tai.
As an eagle.
Natangaza leo watakufuata, hawatakupata.
I declare today, they will follow you. They will not get you.
Sifa mojawapo ya tai,
One benefit of an eagle.
kile Mungu anajivunia tai,
Whatever the Lord boosts about an eagle,
mahali kuna upepo mzito, hapo ndipo tai anaenjoy,
where there is a lot of wind, that is when the eagle enjoys itself.
hapo ndipo anafurahi.
That is when the eagle enjoys.
Upepo unasimamia msukosuko wa kimaisha.
The wind stands about the obstacle in life.
Upepo mkali unasimamia majaribu.
The great wind starts about the temptation.
Upepo mkali unasimamia vikwazo.
The great wind starts about the offense.
Mahali wengine wanakwama, we hautakwama, hautakwama.
Where people are stuck, you will not be stuck. You will not be stuck.
Bata anaweza kwama, kuku anaweza kwama, kunguru anaweza kwama, lakini sio tai, lakini sio tai.
Our father can be stuck. A chicken can be stuck. An eagle can stuck. But not an eagle. But not an eagle.
Nasema sio tai.
I declare not an eagle.
Wewe ni tai wa Yesu, wewe ni tai wa Yesu, wewe ni tai wa Yesu.
You are an eagle of Jesus. You are an eagle of Jesus. You are an eagle of Jesus.
Sema haleluya.
Shout hallelujah. Oh.
Yeah.
Hallelujah.
Ati
Oh.
watapiga mbio wanaomungoja, bali wamungoja wa Bwana watapata nguvu mpya.
They will, those who wait, but those who wait upon the Lord, they will get new strength.
Wanaotulia kwenye uwepo wa Mungu.
Those who wait upon the Lord, waiting in the presence of God.
Daudi akasema, heri kukaa siku moja nyumbani mwa Bwana, heri kukaa siku moja kwenye uwepo wa Mungu kuliko miaka 1000 nje uwepo wa Mungu.
And David said, it is better to stay one day in the house of the Lord. It is better to be in the presence of God in one day, more than the thousand, thousand days outside the presence of God.
Naomba katika jina la Yesu, Mungu akutambulishe kwao.
I declare that in the name of Jesus, may the Lord acknowledge you to them.
Mungu akutambulishe, Bwana akutambulishe
May the Lord acknowledge you. May the Lord acknowledge you.
kwenye msukosuko wa maneno.
In the obstacles of their words, I see the Lord uplifting you.
Naona Mungu akikuinua. Sifa ya pili ya tai,
The second
sifa ya pili ya tai,
thing about an eagle,
tai miguu kucha zikizeeka,
when the clouds are getting old, when the clouds are seen, they are old.
kucha zake zikionekana zimezeeka, maana kucha ndiye anatumia kubeba, kucha ndiye anatumia kupigana.
Because the clouds are the ones that are used, they use the clouds to fight.
Tai hutafuta mahali kuna mwamba,
An eagle looks for a place there is a valley where there is no human being that can get there,
pale hakuna mwanadamu anafika kiurahisi, pale hakutembei wanyama hatari.
where there is no fearless animals that get, they hide themselves there for 40 days.
Anajificha hapo kwa siku 40, mabawa yamezeeka, haendi na ile speed ya zamani, anachomoa yale manyoya yote ya mabawa
The eagle, the feathers are getting old. They don't fly with the speed they used to. They pluck away all the feathers.
yote, anagonga ule mdomo kwa jiwe, anagonga kwa jiwe, ule mdomo unatoka.
They pluck every feather. They beat their beak on the valley. They beat it on the valley. And the beak comes Out.
Anagonga miguu, makucha anatoka, anakaa kwa siku 40, makucha yanamea, mdomo unamea mpya, mabawa yanamea mapya, alafu anatokelezea.
It beats the clouds, and the clouds come out. And it stays for 40 days. Then the clouds grows back. The beak grows again. The feathers grows again. And then it comes out.
Unaanza kumsikia
You hear them, ooh, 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 ooh.
anatokelea anakuambia I can go, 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 I can go.
They tell you, naweza kwenda, naweza kwenda, naweza kwenda, naweza kwenda, naweza kwenda, naweza kwenda.
Tai aliyekuwa anaonekana mzee anatoka akiwa mchanga, anatoka akiwa na nguvu.
An eagle that was seen as old, he comes out as young. He comes out with strength.
Sasa niseme hivi, wakati unanyamaza, wanaongea hauongei, kuna makucha yanaondolewa ya zamani.
Let me now say this. Every time you are quiet, they are speaking and not speaking. There are clouds that are being taken away.
Wakati utaongea neno moja peke yake, watanyamaza wote.
Anytime you speak, just one word, they will all of them keep quiet.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna kipindi Mungu anahakikisha unanyamaza.
There is a time the Lord makes sure you quiet.
Kuna hali Mungu anaweza kukupitishia watu wasikusikie.
There is a situation the Lord can take you through. People not hear you.
Kumbe kuna makucha ya zamani yanatolewa.
But they are the nails, the clouds are being taken out.
Kumbe kuna mdomo wa zamani unatolewa.
There is a beak that is being taken away.
Maana kwenye mdomo wa tai ndio unamsaidia kukula, ndio unamsaidia kupigana.
Because in the beak of an eagle that was helped them grow. It helps it fight.
Makucha ya tai yanamsaidia kubeba.
The clouds of an eagle. It helps him carry
Tai anamuona samaki kwa maji, anatoka juu urefu wa zaidi ya mita 200 kwenda juu, ameangalia kichwa chini, anapiga ndani ya maji, anatokelezea pande ile.
an eagle sees a fish in the water. He comes high, more than 200 meters high. His head facing down. He just goes, picks at the other side.
Hata kama samaki ana nguvu kiasi gani, atabebwa, atabebwa, atabebwa.
Even if the fish has a lot of power, he will be carried by an eagle. He will be carried by an eagle. He will be carried by an eagle.
Natangaza Mungu anoe makucha yako, makucha kubeba baraka, makucha kubeba maono, makucha kubeba biashara, makucha kubeba huduma, makucha kubeba ndoa yako, ya kwamba kile utashika hakuna mtu atakunyang'anya.
I declare the Lord will take away your spouse. The clouds to carry your blessing. The clouds to carry your vision. The clouds to carry your business. The clouds to carry your ministry. The clouds to carry your vision. That whatever you touch, no one will take it away.
Chochote ambacho umekamata hakitaondoka mikononi mwako.
Anything you've taken, it will not be taken away from your house.
Walizoea kukunyang'anya, kuna wakati unakuja hawatakunyang'anya.
They used to snatch things from you. There's a time is coming. They will not snatch things from you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ndio.
Yes.
Sema ndio.
Ndio.
Gonga mtu high five, mwambie ndio, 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 ndio.
Ndio, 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 ndio.
Mwambie upako wa tai.
Anointing of an eagle.
Upako kama tai.
Anointing like an eagle.
Paa kama tai.
Fly like an eagle.
Daudi akasema, akasemaje?
David said,
Zaburi 84 mstari wake wa 10.
the book of Psalms 84 verse 10.
Daudi anasema,
Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu.
Mungu akufanye bawabu katika jina la Yesu.
May the Lord make you an usher in the name of Jesus.
Mungu akufanye bawabu katika nyumba yake.
May the Lord make you a servant in his house.
Heri siku moja, heri kesha moja katika uwepo wa Bwana kuliko kulala kwa kitanda cha 6 by 6, mattress ya high density, nje uwepo wa Mungu, nje ya neema ya Bwana.
More it's better one day. It's just one kesha in the presence of God than sleeping in a bed of 6 by 6 in a matters of high density outside the presence of God. I process the presence of God.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba Mungu aongee kwa niaba yako.
I declare as a servant of God that may the Lord speak on your behalf.
Usiogope kile adui anaongea.
Do not be afraid of what your enemy is speaking.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko adui.
The one is in you is great.
Watapigana lakini hawatakuweza, maana aliyeanzisha ndani yako atakamilisha.
They will fight with you. They will not enable you. Because the one is he will complete it. Hallelujah.
Isaia, ninapomaliza,
As I finish,
Isaia 41
Isaiah 41,
mstari wake wa 10.
Isaiah 41 verse 10.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Ambia mtu usiogope, utapaa kama tai.
Don't be afraid. You will fly like an eagle.
Amesema yuko pamoja na wewe.
He is together with you.
Mtingishe, mwambie usiogope.
Tell them, do not be afraid.
Usiogope kelele ya Jezebel.
Don't be afraid because of the voice of them.
Usiogope kila adui anaongea.
Don't be afraid of every enemy that speaks.
Sema amina.
Shout amen.
Ambia mtu usiogope.
Hallelujah. Tell somebody, do not be afraid.
Mwambie mtu usiogope.
Tell somebody, don't be afraid.
Hata kama hukukula lunch,
Even if you did not take your lunch,
kesho utakula breakfast ya maini na chapati.
Hallelujah.
tomorrow you will have a heavy breakfast.
Sijui itatoka wapi.
I don't know where it's going to come from.
Mwambie usiogope.
Tell Tell somebody, do not be afraid.
Hata kama umefuriza ukabadilisha laini ya simu, Safaricom bado wanakujua tu, lakini Mungu atakufanya ukopeshe watu.
Even if you have a Fuliza, you've changed your SIM card line, Safaricom still knows you. But the Lord will make you to lend people, lend money to people.
Mami, hata kama uko na Fuliza,
Even if you have a Fuliza,
hata kama uko na Hustler Fund,
even if you have a debt of Hustler Fund,
Yesu bado ata provide.
Jesus is still going to provide.
Ambia mtu usiogope, Bwana yu pamoja na wewe,
Tell somebody, do not be afraid. The Lord is together with you.
hauko peke yako.
You are not alone.
Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako.
Do not be afraid, because I am your God.
Bwana amesema usifadhaike, akasema nitakutia nguvu.
The Lord has said, do not be terrified. He will give you strength.
Natangaza Bwana kutie nguvu, Bwana kutie nguvu, kwa biashara kutie nguvu, kazini kutie nguvu, kwa maombi kutie nguvu, kwa huduma kutie nguvu, kwa huduma kutie nguvu.
I declare, may the Lord give you strength. May the Lord give you strength. In your business, may He give you strength. In your job, may He give you strength. In your prayer, may He give you strength. In your ministry, may He give you strength. In your ministry, may He give you strength.
Pokea nguvu wewe,
Receive strength. Hallelujah.
atakutia nguvu.
He's going to give you strength.
Waambie Bwana atanitia nguvu.
Tell them that the Lord is going to give me strength.
Wakati watasikia umenunua gari, waambie nilitiwa nguvu na Bwana.
When they will hear you've bought a car, tell them that the Lord gave me strength.
Wakati watasikia umejenga, waambie Bwana alinitia nguvu.
When they hear you build a house, tell them it's the Lord that gave me strength.
Sema amina.
Shout amen.
Nitakutia nguvu.
I will strengthen you.
Naam, nitakusaidia. Hey, Bwana amesema atakusaidia.
I will help you. Oh, the Lord has said, people in the name of Jesus, the Lord is giving them strength.
Watu wenye jina la Yesu wanatiwa nguvu, wanasaidia.
The Lord is helping them.
Mungu ameahidi kukusaidia,
The Lord has promised to help you.
ameahidi kukutia nguvu.
He has promised to give you strength.
Watu wanaotiwa nguvu ina maana wamechoka.
People that the Lord is strengthening them, it means that they are tired.
Mtu wa Mungu, kuna wakati mtu anachoka.
People of God, there is a time somebody gets tired.
Kuna wakati unasikia umeisha, hauna nguvu hata ya kuomba, hauna nguvu hata ya kusimama.
There is a time you feel you're weak. You don't have even the strength to pray. You don't have even the strength to stand up.
Lakini Bwana amesema anakutia nguvu.
But the Lord has said, He is giving you strength. Hallelujah.
Kwenye huduma anakutia nguvu.
In the ministry is giving you strength.
Kwenye safari ya imani anakutia nguvu.
In the journey of faith is giving you strength.
Kuna kipindi unapitia majaribu mpaka unaogopa hata kusalimia watu.
There is a place you're passing through temptation. You even afraid of saying hi to people.
Ushawahi pitia kipindi ambacho hata kuongea na watu unashindwa?
Have you ever gone to a situation that even speaking to people, you're not able to speak to them, but still the same?
Lakini hivyo hivyo wakati mwingine unapigiwa simu na mtu,
Sometimes somebody makes a call to you.
maneno atakuongelesha ni kama ameambiwa unachopitia.
The words that they will speak to you, it is as if they're being told what you're going through.
Wakati mwingine unapiga simu we mwenyewe, kale karingtone kako kwa simu ya huyo mtu kanakuwa ni ujumbe wa kukutia nguvu.
Sometimes you just make a call. The ringtone that is in the phone of that somebody, it becomes a message to give you strength.
Wakati mwingine unaenda kwa ibada kanisani, kile mchungaji anahubiri ni kama aliandikiwa barua, ni kama ameandikiwa message, akaambiwa unachopitia.
Sometimes you go to a service at the church. Whatever the pastor preaches, it is as if he was written. It is as if somebody wrote a message and he was told what you're going through.
Wakati mwingine uko ndani ya matatu, kunatokea mhubiri kwa matatu, anaongea vitu vyenye ulitaka kuongeleshwa.
Sometimes you're in a matatu, appears a preacher in the matatu. He speaks things that you wanted somebody to speak for you.
Wakati mwingine unaenda mahali watu wanapiga story, lakini kile wanaongea inakuwa ni dawa ya moyo wako, dawa.
Sometimes you go to a place, people are starting stories, but whatever they're speaking about, it is the medicine of your heart, a medicine to your heart, and you've not even told them.
Na hatujawaambia, unatoka umepona moyo, unasikia kuendelea mbele tena.
You're coming out, you're healed. You feel like continuing again.
Nasema endelea mbele, endelea mbele.
I say continue, continue ahead.
Aliyekuita ni mwaminifu.
The one who called you is faithful.
Bwana amesema atakutia nguvu.
The Lord has said he's going to give you strength.
Natangaza Bwana kutie nguvu kwa safari ya imani.
I declare, may the Lord give you strength in the journey of faith.
Hawatanyamazisha huduma yako, hawatakutoa kwenye maono, hawatakutoa kwenye malengo.
They will not take away your ministry. They will not take you out of your vision. They will not take you out of the purpose.
Endelea mbele.
Continue forward. Hallelujah.
Tafuta watu watatu waambie endelea mbele.
Look for three people, tell them to continue forward.
Mungu atakutia nguvu.
The Lord is going to give you strength.
Kwa hivyo ina maana lazima uishiwe na nguvu.
It means that you have to lose strength.
Kumbe kuna wakati unaweza ishiwa na maombi.
There's sometimes you don't have prayer.
Kuna wakati unaweza ishiwa, unasikia imani imeisha, lakini Mungu anatumia watu wengine, unatiwa imani, unatiwa nguvu.
There's sometimes prayer, you feel like you lose your faith. But the Lord uses other people. You get the faith again. You get strength again.
Kwenye imani unatiwa nguvu.
In the faith, you get faith again.
Kuna watu wanaomba kwa sababu yako.
There are people that are praying because of you.
Yaani umefika mwisho, hata kuomba unashindwa.
You have get to a level. You even pray, you cannot pray.
Lakini Mungu anatwika watu wengine mzigo, wanaletewa kwa ndoto maisha yako, watu wanaota jina lako, watu wanaota na wewe, na kile wanaambiwa ni kukuombea.
But the Lord gives somebody a burden. They are bringing to your life. People are dreaming about your name. People are dreaming with you. But whatever they're Being told is to pray for you.
Naituma sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I am sending the voice of God in the mighty name of Jesus of Nazareth.
Naituma sauti ya Bwana.
I am sending the voice of God.
Kuna watu Mungu anawapatia mzigo kuleta kile unatafuta, kile kitakutia nguvu.
There are people that the Lord is giving them a burden to bring whatever you're looking for, whatever that is going to give you power.
Sema amina.
Shout amen.
Wakati mgonjwa hali chakula hospitalini,
When a sick person does not take food at the hospital, the doctors induce water in them.
madaktari wanamwekea maji, wanamwekea maji, wanasema maji hayo ni chakula.
They induce water in them. They say the food is acts like food.
Chakula, wanamwekea dawa kupitia maji.
They give him food through medicine.
Unasikia maji hayo ni chakula, ili amtie nguvu.
You're told that that water is medicine so that it may give them power.
Kuna vipimo anahitaji kufanyiwa na hawezi kukula, inabidi awekewe maji.
There are some examinations supposed to be done. He cannot eat. The water has been induced so that they may get.
Si kwa sababu ameishiwa na maji.
It is not because they don't have water.
Wanasema maji yawe chakula, maji yamtie nguvu.
They say that the water will be food. The water will give them strength.
Kama madaktari wanaweka maji ya nguvu, namtuma Roho Mtakatifu wa nguvu, nalituma neno la kukutia nguvu.
If the doctors induce water of strength, I am sending the Holy Spirit of power. I am sending the one to give you strength.
Natia mtu nguvu usiku wa leo.
Everyone, I'm giving you strength.
Yawezekana umevunjwa moyo mchana wa leo, yawezekana umevunjwa moyo kazini, yawezekana umevunjwa moyo na jirani.
It could be you've been rejected today. It could be you're losing hope today. It could be you're losing hope today.
Nimetumwa na Bwana nikwambie, utapaa kama tai.
I've been sent by the Lord to tell you, you will fly like an eagle.
Watakuwa na zuki biashara, wanaona umeisha, tai anaandaliwa.
They will see you high in business. They're seeing that is the end of you. Their prayer is prepared.
Hicho unapitia ni tai anatayarishwa.
Whatever you're going through, it is an eagle that is being prepared.
Kuna kupaa kuna kuja, kuna kupaa.
There is a there is flying that is coming. Hallelujah.
Sema amina. Ninaona ukitokelezea na sura tofauti, naona ukitokelezea na imani tofauti, na misemo tofauti, ufunuo tofauti, maombi tofauti, imani tofauti, injili tofauti, nyimbo tofauti.
I see you appearing with a different face. I see you appearing with a different face and with a different word, with a different revelation, with a different prayer, with a different faith, with a different gospel, with a different song.
Sema amina.
Shout amen. Hallelujah.
Hey. Patia mtu 10 bora, mwambie mimi ni tai wa Bwana.
Tell them I'm an eagle of the Lord.
Bwana amesema atanitia nguvu.
The Lord has said he's going to give me strength.
Hey. Bwana atanitia nguvu.
The Lord is giving me strength. The
Bwana atanitia nguvu.
Lord is giving me strength.
Bwana atanitia nguvu.
The Lord is giving me strength.
Bwana atanitia nguvu.
The Lord is giving me strength.
Kumbe wanadamu wanavunja moyo, lakini Mungu anatia nguvu.
The human being can move it, but the Lord gives us strength.
Wafanyakazi wenzako wanavunja moyo, lakini Mungu anatia nguvu.
Your servants can make you lose hope, but the Lord gives you strength.
Manager anavunja moyo, lakini Bwana anatia nguvu.
Your manager can make you lose hope, but the Lord gives you strength.
Supervisor anavunja moyo, wachumba wanavunja moyo, lakini Bwana anatia nguvu.
Your supervisor can make you lose hope. The spouse can make you lose, but the Lord gives you strength.
Wazazi wanaweza kukuvunja moyo, lakini Bwana atakutia nguvu.
Your parents can make you lose hope, but the Lord is going to give you strength.
Rafiki anaweza kuvunja moyo, lakini Mungu anakutia nguvu.
A friend can make you lose hope, but the Lord is giving you strength.
Mume anaweza kukuvunja moyo, lakini Bwana atakutia nguvu.
A husband can make you lose hope, but the Lord is giving you strength.
Mke anaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu anakutia nguvu.
A wife can make you lose hope, but the Lord is giving you strength.
Rafiki anaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu anakutia nguvu.
A friend can make you lose hope, but the Lord is giving you strength.
Hey.
Hallelujah.
Hey! Nione walioko ibada.
Let me see the people in the service.
Watu walioko ibada. Katika jina la Yesu. Anasema pale mwisho ya kwamba naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
He says, I will hold you with my right hand of my righteousness.
11. 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika.
Those who are angry with you, it is to be ashamed.
Kutahayarika ni kuaibika. Wale wana makasiriko na wewe wataaibishwa.
Those who have anger with you, they will be made ashamed.
Kumbe kuna wakati watu wanaweza kasirikia mtu bure bila sababu, wanasinywa na wewe.
There are people who can get angry for people without any reason. They are get angry.
Bwana amesema wataaibishwa.
The Lord has said they're going to be put in shame.
Wataaibishwa na kufadhaika.
They're going to be put in. They will be terrified.
Watu waonao, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Wanaofanya kompe na maisha yako watakuwa bure.
The one who are competing with their life, they will be as nothing.
Watakuwa bure.
They will be as nothing.
Waliona hasira juu yako.
They so anger over you. Oh,
Asante Roho Mtakatifu. Na kuangamia, wataangamia.
and they will perish.
Kuangamia. Sasa unasikia mtu anasema inawezekana ni mtumishi wa Mungu
You hear somebody saying, how is it possible that a servant of God,
anaomba ati wachawi wakufe, adui zao wakufe.
he prays for the witch doctor to die, the enemies to die?
Huu ni Mungu anaongea na Isaia.
This is the Lord speaking to Isaiah.
Adui wataibika, watatahayarika na wengine watauawa.
The enemy will be put to shame. They will be terrified. And some of them will be killed.
Na kuna wale Mungu hatawaua, atawaacha ili aandae meza mbele yao.
There are people that will not kill. They will preserve them so that he may prepare a Table before them.
Maana amesema nitaandaa meza mbele ya watesi.
Because he said, I will prepare a table before my enemy.
Hata wakiuawa hawatakufa wote.
Even if they were killed, they will not die.
Kuna wale wanabakishwa waone vile Mungu ameandaa mema.
There are people who remain. They may see the way the Lord has prepared goodness.
Mstari wa 12.
Verse 12.
Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe.
Fanya hivi. Hebu jaribu watafute.
Try looking for them.
Kuna watu utatafuta hautaona Nairobi tena.
People, you look for them in Nairobi, you will not see them.
Kuna watu Mungu akiwahamisha Nairobi hautawahi kutana na hata kwa matatu.
People, when the Lord makes them shift, you will never meet them even in matatu.
Wanahama kwa ajili yako.
They are shifting because of you.
Kuna watu Mungu anatumana upepo, wanasukuma mbali sana.
There are people that the Lord is sending away. They are being pushed far away from you. Hallelujah.
Utawatafuta wataonekana.
You will look for them and not be seen.
Hey.
Hey!
Sema Mungu wa mbinguni,
Lord of heaven,
nipe miaka mingi ya kuishi,
give me so many years to live that I may see how you making them shift in the name of the Lord.
nione vile unawahamisha katika jina la Yesu. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa.
The people who are fighting with you will become as nothing, will be nothing. They will be as something that does not exist.
Wale wafanyao vita juu yako
Those that fight against you,
na wapatia pole wanaopigana na wewe, hata kama ni brother yako, hata kama ni shangazi yako, hata kama ni dada yako, wasionekane tena mpaka utakapofanikiwa, ndipo watokelezee.
I am saying sorry to them. Even if it's your brother, even if it's your aunt, even if it's your sister, they may not be seen anymore until you prosper. That is when they will appear.
Hebu nione walio kwa ibada
Let me see the people in the service.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes, wale walio kwa ibada.
The people in the service.